Mimi ndio Sifuna. Wale walisema hatuingii hapa, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Reverend, vile Reverend amewaambia kila wakati ambapo mimi nimekuwa na vita vikali, dhoruba juu ya maisha yangu, nimepata fursa ya kuja hapa kuombewa ili Mungu aniweze kunipa nguvu ya kustahimili hiyo dhoruba. Mheshimiwa Reverend Cornelius alinipigia simu akaniambia, Sifuna, tunaona dhoruba ambazo unapitia, na sisi kama watu wako, sisi watu ambao tumetembea nawe safari ya kimoyo, tunataka urudi nyumbani tukuombee kwa ajili ya vita ambayo iko mbele. Wamenisema, wameniwekea mitego, wamenipangia hila, wanahubiri amani huku wakininolea visu. Sasa sisi tumesema leo hii na sisi tutarudisha miguu yetu chini kwenye sakafu kuomba Mwenyezi Mungu kwamba atupe nguvu ya kusimama na nyinyi wananchi. Na tukasema vita hivyo kwa sababu ni vikali, tutakuja hapa kwanza Coast PAG tupate upako wa Mwenyezi Mungu. Maadui wetu wakituona wenyewe wataanguka chini tu. Maana tuko hapa. Reverend, tumekuja kikosi kikubwa. Unajua kuna wengine ambao wamesahau njia ya haki na njia ya wananchi, wanaongea sana, mnaweza fikiria wao ndio wengi. Mimi nawataka kuhakikishia haswa ndani ya chama cha ODM, wale ambao wanashikilia maadili ya Baba Raila Amolo Odinga ni wengi kushinda wale ambao wameamua kuuza maadili ya Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa hivyo nataka niwajulishe viongozi wako hapa na ambao watakuja waseme nanyi, hata kujitambulisha tu kwa jina. Hatutazungumza siasa nyingi hapa, lakini tuko na mkutano pale nje pia. Wamesema Sifuna hawezi kuongea Kawangware. Hey, bana befe mulembe esese mwanjibula mwasomia mwamba kamani ese mundu kandikhirisha kweli bali Sifuna yuno anyala omundu. Wacheni bwana, wacheni hiyo maneno. Tuko hapa na viongozi wengi, nitawataja majina na nikikutaja jina njoo uweze kusalimia hili kanisa kwa kifupi, alafu tutaenda kwa kipindi kingine. Reverend, hawa watu ambao wamekaa hapa si watu wa kuambiwa kitu mara mbili. Vile tumeingia pale tumeona hali ya ofisi yenu, si ndio? 1.2 jameni, sisi sio wezi, sisi sio matapeli, lakini na sisi Mungu ametubariki, si ndio? Tayari tuko na zaidi ya 200,000 hapa, kwanza tutoe hiyo. Halafu on Wednesday Reverend Cornelius ukuje ofisi yangu uchukue 1 million kutoka kwa hao viongozi. Hiyo tumemaliza, si ndio? Na nyinyi kwa sababu najua mnaamini Mwenyezi Mungu, maandiko yanasema msiruhusu mikono ambayo imemwaga damu na kunyanyasa wananchi kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Nataka niwahakikishie hapa, pesa za hawa viongozi ambao wametoa hapa, babu hajadhulumu mtu mahali. Karibu tu Mheshimiwa Orengo, hakuna mali ya mtu ameiba. Pesa zetu tukiwapatia ni safi, na tunataka uwepo wa Mwenyezi Mungu uweze kushuka juu ya haya madhabahu. So hiyo 1.2 tumemaliza. Mheshimiwa Reverend Cornelius, imenivunja moyo sana. Tafadhali sikiza tu kidogo vijana. Imenivunja moyo sana jinsi ambavyo umetuelezea masaibu ambayo umepata eti kwa sababu tumeomba kuja kusali na nyinyi hapa Jumapili hii. Sisi hatuna ubaya na mtu yoyote. Hatuna ubaya na mtu yoyote, na hatukutaka kwamba kuja kwetu hapa kukuletea wewe shida. Lakini naomba na wewe usimame ngangari. Kitu ambacho kinanishangaza, wale ambao wanakuthreaten, wanakutisha, wanakufuta kazi kwa simu, wao walisimama juu ya migongo ya makanisa kuingia katika zile ofisi ambazo ziko pale. Sisi Waluhya wanasema Ukikunja ngumi namna hii, upige matiti ya mama yako ambayo ulinyonya, hiyo laana haina dawa. Walikuwa kwenye haya madhabahu, wengine ambao wananiambia siwezi kuja hapa Dagoretti North, tulikuja na wao kwa hii kanisa tukaombewa, sisi sote tukapata viti. Mimi nawaachia Mwenyezi Mungu kwamba kweli kama watu ambao tulikuwa tunakuja nao hapa wakati ya kampeni mlikuwa mnawaona wameshinda ndani ya gari ya Sifuna. Zile picha tuko nazo ni mimi na yeye, mimi na yeye kila mahali. Leo hii ati wanaweza kunipangia hila mimi wanidhuru. Mimi nawaachia Mwenyezi Mungu, manake vile nimewaambia, haki itapatikana. Kama mimi ndio mwenye makosa, haki itapatikana kwangu. Kama ni wao wenye makosa, Mungu ambaye tunaomba naye atanilipishia kisasi. Namba 2, huwezi kutisha viongozi wenzako. Mimi shida ambaye ninayo na ndugu zetu ndani ya chama cha ODM ni kwamba hakuna siku wamejaribu hata siku moja kutushawishi kwa nini wanaona njia hii ni bora kushinda njia hii. Siasa ni ushawishi, lazima uniambie, kwa sababu sisi baba alitufunza ya kwamba chama chetu ni cha maadili, na haya maadili yanajulikana. Viongozi wenzangu, baba alisema chama chetu kiheshimu demokrasia kwanza, chama na serikali ambayo tunaweka iheshimu haki za kibinadamu, na mwisho kabisa uhuru wa wananchi. Sasa ukiniambia unataka kuzungumza na watu fulani mtengeneze mkataba, lazima uniambie hao watu na sisi maadili yetu kama inafanana. Nyinyi vile mnajua ambaye serikali ya UDA ambaye iko hapa, serikali ya UDA iko na maadili inafanana na ODM. Hawa ndio kwenye kuhujumu demokrasia kila siku. Wanashika vijana wetu eti kwa sababu mtu ameandika kitu kwa Facebook unatumiwa polisi na DCI. Hao ndio watu tunaambiwa maadili yetu inafanana na wao. Maadili yetu haifanani. Baba told us to have conversations with like-minded political parties. You must persuade me. Uniambie kama kweli maadili yetu inafanana na zile vyama ambavyo wanatutuma kule. Mwisho kabisa, mimi naomba familia ya Mheshimiwa Raila Odinga iheshimiwe. Familia ya Baba Raila Amolo Odinga iheshimiwe. Kama hukuwa na nguvu ya kuingililia Mama Ida ama kuingililia Winnie Odinga ama watoto wake wengine wakati baba alikuwepo, hiyo nguvu umetoa wapi ya kuwaingililia sasa hivi? Tuheshimiane na tuheshimu kila mtu, manake ana mchango wa kutoa kwa ajili ya kustawisha chama chetu cha ODM. Nataka sasa nikuje hapa Nairobi niwaitie kijana mdogo anaitwa Mheshimiwa Babu Owino.